Sasa anatembea.
Baba, unaitwa nani?
Mohamed Abdallah.
Mohamed Abdallah, unaishi wapi?
Naishi hapa Kange.
Kange hapa hapa Tanga.
Ndio, hapo ndo nyumbani.
Okay. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na nyonga na miguu kutokutembea, nilikuwa siwezi kutembea, ni mtu wa kulala tu.
Kwa muda gani?
Kwa muda kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Ulienda labda hospitali?
Niliwahi kwenda hospitali, nikapigwa ile ultrasound, nikachekiwa vifaa vyote vya ndani ya mwili, nikaonekana mimi ni mzima, sina tatizo.
Wakati huwezi kutembea?
Wakati siwezi kutembea, nimekwenda kwa kubebwa tu.
Ulikuwa huwezi nini?
Hii kutembea yani siwezi kabisa.
Yaani huwezi kusimama au kutembea tu?
Kutembea, kukaa siwezi, nalia kama mtoto mimi.
Unalia kama mtoto?
Mtoto, nilikuwa na maumivu makali sana.
Ndani ya miezi 4 huwezi kutembea, huwezi kusimama.
Siwezi chochote, nilikuwa ni mtu wa kulala tu.
Kwa ufupi sasa nini kikatokea siku ya leo?
Leo nimekuja hapa kwenye leo wamekuja vijana wako hawa. Vijana wamefika nyumbani, ukakuja pale kweli nikawakaribisha vizuri tu. Kaniambia bwana, tumepata taarifa mzee uko hapa, lakini mambo ya Mungu tu na sisi tulikuwa tujui kinachoendelea, tunapita njia tu. Lakini Mungu akatuvuta kuingia kwako, tumekuta wewe ni mgonjwa, basi tungekuomba leo ufike kanisani kwetu kwa ajili ya maombi. Nikaona kwa kweli na mimi sio mbaya kuombewa, niko tayari. Nikawaruhusu wale vijana, nikamwambia mimi nitakuja. Wakaniambia bwana, tuko tayari, wewe kodi boda boda, ukija tutakulipia uje tu kule upate neno la Mungu.
Wakakulipia nauli wenyewe?
Wao wenyewe wamelipa ile dala nani boda boda.
Sasa kama ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa huwezi kusimama, ulifikaje hapa kanisani?
Hapa nimeletwa kwa boda boda, pikipiki.
Ulipakiliwa na pikipiki?
Na nyuma kuna mtu kanikalia, kanikamata.
Nyuma kuna mtu amekushikilia.
Ambaye amebeba na kiti hiki. Sasa mimi nilikuwa niko katikati mimi.
Na hichi kiti kilikuwa kinakusaidia nini?
Hiki ndio kilikuwa kinasaidia safari zangu zote, kwenda haja, kwenda raundi pale pale nyumbani. Sina safari ya mbali yani. Na mama watoto huyo ndo anahangaika, mara wanisukume nitoe ukumbini, mara nisukume na gari nirudishe huku, nikitaka kujistiri haja kubwa haja ndogo, hapo hapo naona unaiona iko specialist yake.
Kwa hiyo hilo tundu maana yake kwamba lilikusudiwa kabisa ili haja hiyo inapita hapa.
Hilo ni specialist kwa haja hiyo tu. Kwa sababu unapokuwa ni mlemavu labda sijui vipi huwezi kwenda labda kwenye choo cha labda cha flati cha chini cha kukaa cha kuchuchumaa, huwezi kutokana na maumivu makali ya nyonga.
Baada sasa hapa kanisani kufika kanisani nini kikaendelea sasa?
Hapa baada ya kufika hapa kanisani, yeye ameanza maombi kwa kweli. Nashukuru tu kilichotokea hapa. Mchungaji kaomba kwa Mwenyezi Mungu na naona ghafla nimesimama hapa.
Sikiliza. Mimi siku hizi naomba Mungu anipe matokeo tu. Hata ukilipuka alafu kalipuka alafu karudi kwenye shida yako haina maana. Nachotakiwa ni kupona, sio kulipuka. Tuko pamoja paka hapo? Kwa kulipuka watalipuka. Jina la Yesu Kristo. Pepo la ulemavu. Achia miguu hii, nyosha miguu yako. Pepo la ulemavu. Pepo lilomtesa miaka mingi, lilomfanya atembee na baskeli. Pepo la ulemavu na kuamuru kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwachie ndugu huyu. Mwachie apone sasa hii. Ndugu, anza kuona picha. Nimefundisha hapa, anza kuona unatembea, anza kuona unakimbia. Nikikwambia inuka, usione hofu, usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji. Namrudishia magonjwa haya.
Yes.
Huyu aliyemfanya awe mlemavu.
Yes.
Namrudishia ulemavu wake.
Amen.
Namrudishia ulemavu.
Amen.
Piga makofi yako.
Yes.
Kata ya mama. Yes, anza kuona picha unatembea. Toka pepo la ulemavu.
Yes.
Simama sasa. Piga tu.
Jesus! Anatembea.
Piga tu.
ALIYEKUWA hawezi kutembea kabla miezi 4, aliyekuwa anapooza sasa anatembea. Anakimbia. Anakimbia. Anatembea mwenyewe. Anakimbia mwenyewe. Huyo anaenda. Huyo anaenda.
Wakati mchungaji anaendelea na maombi, ulikuwa umekaa kwenye kiti chako?
Maombi Nilikuwa nimekaa kwenye kiti changu.
Akaamrisha vijana wake wote wageni tuwakaribishe wasogee. Kasogea. Wakaja akanipa, nafikiri ndio kanibariki sijui vile, akanimwagia na maji yale mwendo upako ule nafikiri. Pale pale nikapata mwamko, nikasimama nikaanza kula muziki hapa.
Ukaanza kula muziki? Yaani ukaanza
na vijana wangu ukawa nakula
ukawa unatembea.
Huku unatembea hata kwenda hivi na vijana wako wananionyesha twende hivi twende hivi. Nashukuru nimekwenda raundi kama 5 6 kiasi ambacho sijawahi.
Kwa muda wa miaka mingapi, muda miezi mingapi?
Yafika miezi 5 au 6. Sema nimerahisisha kwa sababu nilikuwa siko hapa, niko Zanzibar na kule ni ugenini, ndio nilikoanza kuumwa kule.
Kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna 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 mwingine tena.
Unachukuliaje jambo hili kwamba kwa miezi 5 hujawahi kutembea, hujawahi kusimama, hujawahi kutembea, lakini umekuja tu kanisani maombi tu, na nafikiri sio kwa muda mrefu ukaweza kusimama ukaanza kutembea kama unavyosema, ukaanza kula muziki. Umechukuliaje jambo hili?
Ni mambo ya miujiza kweli kweli. Ni miujiza kweli kweli.
Wewe nafikiri unaitwa
Mohamed Abdallah.
Mohamed Abdallah. Nafikiri wewe ni Muislamu.
Ndio.
Kuna watu wanasema labda makanisani watu ni waongo, wanadanganywa. Wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako, nafikiri hakuna alichokuwekea, ni maombi tu ukanyanyuka wewe mwenyewe. Unachukuliaje jambo hili?
Kwa kweli nalichukulia uzito sana hili jambo. Alafu isitoshe pia nawaambia watu kwamba Mungu ni mmoja. Hizi dini tu kila mtu na dini yake, lakini bwana wote tunamwabudu Mungu mmoja na Mungu kweli yupo.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia faraja, najisikia niko vizuri.
Pigia Yesu makofi zaidi.
Yes! Aota
Sintokusahau mpaka kufa.
Aota
Sintokusahau mpaka kufa. Asante sana mchungaji.
Aota nifanyaje?
Sintokusahau mpaka kufa.
Mpaka kufa.
Yeah.
Pigia Yesu makofi.
Yes!
Yesu ametenda miujiza.
Dar es Salaam mimi ndo nyumbani, lakini nitakuja Tegeta pale.
Karibu.
Hey!